Yeah.
Any person in your family ashaivunja hizo mambo na story mob, kuambia mtawai make it in life, mambo na schooling, mambo na marriages, hautawahi pata mtoto. But this the video kukuprove wrong. That's Makedia, anaitwa Makedia, Fancy Makedia, the daughter of Akothee, the president of the single mothers.
Fancy.
Amekuja akagift mtoto wake 2 apartments kwa wedding yake, ile kuonyesha like finally you've made me proud.
I am Mama Gen Z, right? Yes. So these apartments are gifted to you, and it's going to be your source of extra income. And being in hospitality industry, I would expect you to fill your apartments by yourself. We can manage them for you. And anytime you're coming on holidays, we can book them, like fully booked. When you're off, we can rent them out so you can have some income. Please do not sell these apartments. Make sure you pass them on to your next generation.
I don't think if there is other people who can do that in Kenya. Any other tribe, any other place yenye utaenda ati wazazi wamekugift. Ati oh, kwanza unafika pale ile siku kwanza, in, let's say where I come from. Ukifika pale wedding yako imefanyika, immediately I mean, unaenda kuchukua msichana hivi, wanakuambia hapana, huku before uchukue msichana wetu lazima ulipe fine. Unafungiwa gate ya kwanza, unaenda ukiingia kwa nyumba unalipa fine, nasikia 30,000.
Open the door.
We break it now.
Open the door.
Hey,
Alafu kuna hapa Akothee ametoka amekuja akapata 2 apartments.
2 apartments for my daughter.
How can you do that?
Imagine kwa harusi, which is very nice.
Nigeria, the groom's family ama the bride's family wanakuanga na souvenirs. Unaona kama naenda kumari kwako, nakuja kumari, nitakuja hapa niweke souvenir. Wakati umekuja kwa wedding yangu nitakupa souvenir. Well, anyway, Fancy Makedia amekuwa married to fiancé anajulikana kama Fairuz ama Fairuz Vivian Ligali Ali in a hey, okay, sawa, in a private civil wedding yenye ilifanyika in France.
Agbɛ̌ sɛ byɔ́ yi dɔn.